Victor Osimhen, eh? Manake sisi bado, kwa sababu sisi hatuna hata mchezaji mmoja ambao anacheza ligi kuu, ligi kubwa zile za Ulaya. Kwa hiyo manake ni moja kwa moja sisi kwenye kulichukua kombe ni mchakato. Tunaweza tukafanya vizuri, lakini sio kulichukua kombe kwa mida hii, mpaka tutengeneze wachezaji tuwapeleke nje wakapate uzoefu, kwa sababu unaona hawa wachezaji timu za wenzetu zinazofanya Algeria, unakuta asilimia kubwa wachezaji wanatoka Ulaya, na sio Ulaya tu kwamba ni Ulaya, wanatoka kwenye mataifa makubwa. Unakuta mchezaji anatoka Ujerumani, timu kama Bayern Munich, unakuta mchezaji anatoka Hispania kama Barcelona, yuko anatoka Hispania kama Atletico Madrid. Kwa hiyo huwezi ukapingana na sisi ambao tunamtegemea Mbwana Samatta na Msuva ambao yuko Arabuni ligi daraja la pili. Huo ni uongo. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba kitu kimoja, sisi tunatengeneza project ya mashindano na tunaenda taratibu. Michakato hii wenzetu walipoanza walianzia mbali, sio leo. Kwa hiyo hizi ni project. Tunasema miaka ya nyuma tulipita miaka kadhaa hatujawahi kufuzu AFCON, lakini tulikuja tukafuzu kipindi cha Amunike. Umeona? Maanake hiyo inatupa picha. Tukishatengeneza huu mrejeo wa mara kwa mara, kwa hiyo sasa tunaanza kutengeneza ile confidence ya kucheza na wachezaji kama kina Mohamed Salah. Kwa hiyo itatupa pia tunaweza tukafanya vizuri, lakini kwenye kulichukua kombe nisikudanganye brother, huo muda ni bado.
Pia umegusia kuhusu swala la mama kula magoli la Samia. Una ushauri gani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, mwenendo alioanzisha rais wetu pendwa Samia Suluhu Hassan, atakapokuja rais mwingine aendelee vile ambavyo alivyokuwa afanya Samia Suluhu Hassan ili kuendelea kupushi timu zetu za Tanzania?
Samia kafanya vizuri japo alikuja kushtuka kwa sababu Simba alishaanza kufanya vizuri toka miaka ya nyuma. Hata huyo Samia alikuwepo, lakini alikuwa bado hajashtuka, ila alipokuja Yanga aliona kwa sababu vilabu vyetu viwili vinafanya vizuri, akaona ngoja sasa nivipe motisha. Kwa hiyo alivyovipa motisha, sasa hivi hata Yanga ukiangalia mentality ya Yanga kipindi cha nyuma walikuwa wanategemea kucheza ligi, ushindani wa ligi, lakini leo hii unaona wanasajili wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, wana kina Pacome. Umeona ni wachezaji wazuri wanawabakisha wachezaji. Maana yake ni nini? Sasa hivi hata mentality ya Yanga imebadilika, imekuwa kupambana kwenye mashindano ya kimataifa. Zamani walikuwa wanamsubiri mechi za Simba na Yanga wamalize game. Kwa hiyo sasa hivi mentality zimebadilika. Sasa hii mentality maana yake inaenda hadi kwa uongozi, pia inakuja hadi kwenye hadi TFF, hadi kwenye baraza la mawaziri wa michezo, maana yake wanaliona moja kwa moja. Sasa hivi wanaanza kuzipa motisha, na imani mwanzo wa Mama Samia huu, hata viongozi watakaokuja wengine, mwendelezo nadhani utakuwa huu na tutakuwa tumefanya vizuri zaidi. Na imani pia mi kwa Simba msimu huu kwenye shirikisho, labda blaza nikwambie tu, Simba anaweza kutushangaza akaja na kikombe hapa Tanzania.
Simba anaweza akatushangaza akaja na kombe hapa Tanzania. Tukiingia katika vilabu vya Tanzania, hapa kuna Simba, pale kuna Yanga. Group stage tayari, draw imeshachezeshwa siku ya Jumatatu pale Cairo, Misri, na kila mtu ameweza kufa na msalaba wake. Simba ana magrupu, ana timu zake tatu katika group A. Ukiangalia Yanga naye ameshapangiwa watu wake au timu zake za kwenda kupambana nazo katika grupu alilokuwa nalo. Unaweza ukatuelezea kidogo kwa Simba, je, magrupu aliyokuwepo kwa sasa aliyopangiwa kucheza nao katika grupu A, timu gani ama ni timu gani ambayo itaweza kumgea jasho Simba kiasi kwamba akawa akasema hii nimepangiwa kwenye nimepewa kaa la moto nilitafune, ama amepewa tu laini wa kupiga tu mpira na kuweza kuchukua ubingwa?
Simba tunaisema Simba hii brother ni Simba ambayo imefanya usajili mkubwa, lakini japokuwa watu hawaoni, Simba imemsajili MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Simba imeenda kumsajili Mavambo, ni wachezaji ambao ni wazuri. Simba imemsajili leo Elia Mpanzu, ni mchezaji ambao kashaenda kufanya majaribio hadi KRC Genk, na pia Genk kule sio kwamba alishindwa, alishinda, alifanya vizuri kwenye majaribio, japokuwa umri wake ulikuwa umruhusu kwenda kucheza pale. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hii Simba ya mwaka huu ni Simba mzee ambao iko vizuri, imejipanga vizuri, na mimi na imani ukiangalia moja kwa moja, kwa mfano imeenda kumsajili yule golikipa Pin-Pin Camara kutoka Guinea ambao ni kipa namba 1 national team material ya Guinea. Kwa hiyo manake ni nini? Manake mimi naiona Simba iko mbali, kwa sababu Simba itaenda kufanya vizuri, japo wachezaji wake wengi hawana majina makubwa, Lakini kwa mashindano haya ya shirikisho kwa sababu.